Kwa msiba, na ni leo ni siku kadhaa tangia tuanze.
Kweli kabisa, asante.
Labda utuambie sasa kwa siku ya leo ya tatu ya nne, ambapo leo pia ndio siku ambayo tunakwenda kumpumzisha mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kisutu. Neno lako ni lipi, Shamsa Ford?
Neno langu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ametukumbusha. Ametukumbusha kwamba sisi binadamu si chochote, muda wote, saa yoyote tunaweza tukarejea kwake, na kupitia mwenzetu amezidi, tunajua kwamba kila nafsi itaonja umauti, lakini kupitia mwenzetu wa karibu ndo nazidi kustuka. Kwa hiyo tutende mema, tupendane, tuoneane huruma. Naweza kawa ni ngumu kupendana kama wanavyosema wasanii, lakini tuoneane huruma, tuthaminiane. Inapotokea tatizo tunaweka tofauti zetu pembeni, tunashikamana, maisha mengine yanaendelea.
Watu wengi wenye mitandao wanakupongeza kwa kadri ambavyo unashiriki kwenye shida mbalimbali, lakini unavyoonyesha kwa vitendo, kwa maana kushiriki tu sio tatizo na kusaidia kazi tofauti tofauti bila kujali ustaa ambao unao. Neno lako pia ni lipi?
Of course mimi niko hivyo siku zote kwenye shida za wenzangu. Mimi ikitokea shida lazima nitakuwepo na wewe, lakini inaweza ikatokea sherehe usinione nisije kwenye sherehe yako, kwa sababu naona vya kupita. Sasa mimi mwenyewe sio mtu wa sherehe. Kwa hiyo naweza nikakwepa kwepa ile michango ya sherehe sherehe kwa sababu ya kujikimu na maisha yangu. Sasa mimi mwenyewe sio mtu wa sherehe, lakini kwenye matatizo alhamdulillah niko mbele sana mwanzo mwisho. Na alhamdulillah swala Kalina watu wengi hawajui, watu wameanza kuona sasa hivi vile labda Imelda anampost na nini, lakini mtu wa kwanza kumleta Kalina kutoka Mwanza ilikuwa ni mimi pamoja na wasanii wenzangu. Mimi ndo nilokusanya wasanii wenzangu, kina Anti, kina JB, kina Jackie, kina nani wote, kina Elini, si kina Shishi wote. Nikatengeneza grupu, tukamchangia, tukamtoa Mwanza pamoja yeye na mama yake na ndugu zake wengine wawili, tukaja hapa tukahangaika naye Muhimbili, tulikuwa tuko pale Muhimbili kwenda na kurudi mwezi mzima. Kwa hiyo tulikuwepo pale. Kwa hiyo unajua tena ugonjwa ukishakuwa unazoeleka, Kalina kaumwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta watu wengine ile anaendeleaje kibinadamu, unajua inakuwa kama mara kwanza vile mlivyokuwa. Na mara kwanza Kalina alikuwa anaumwa bwana. Hii mara mwisho unajua watu wanakufaka sehemu kwamba kama wanazoea ugonjwa, lakini mara kwanza ilikuwa ni hatari mno. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tulipambana naye.
Pole na asante.
Na asante sana.
Lakini pia tunaye msanii mwingine ambaye anahudumu kwenye tamthilia ya Huba, yuko hapa na tunazungumza naye. Utataja jina lako, lakini pia utatuambia jinsi ambavyo umeguswa na msiba huu kwa namna yake,
Kwa majina naitwa Kidoa Salum. Ya, msiba kiukweli umetugusa wengi, umetugusa sote. Kama mnavyojua Hawa alikuwa mtu wa watu, alikuwa mwenzetu kwenye tasnia, kwa hivyo ni msiba mkubwa sana kwetu kama wasanii pia.
na ulivyopata taarifa labda ya kwamba Hawa ameenda India lakini ametibiwa, wakati anakaribia kurudi ndio umauti ukaja kumpata. Taarifa ilikukuta ukiwa wapi na ulifanya nini cha kwanza?
Taarifa ilinikuta nikiwa kazini, na kwa bahati mbaya kitu ambacho nasikitika, mara ya mwisho nilimcheki Daimelda Mtema kwa lengo la kwenda kumuona, akaniambia Kidoa, hapa sasa ndio tuko airport tunaenda India, umeona? Kwa maana tuseme labda Mungu hakupanga mimi nione naye kwa hiyo siku. Kwa hivyo nilikuwa natamani Mungu angemjalia, angerudi salama, angepona, pia ningepata kuadhimisha adhima yangu ya kwenda kumuona. Lakini ndio hivyo, wakati niko set ndio nikapata hiyo taarifa ya msiba.
Na amefanyiwa upasuaji zaidi ya 24, kwa maana alikuwa anafanyiwa ni ilikuwa ya 25. Na unakumbuka ni kipindi gani ambacho alikifanya ambacho kilikuhuzunisha sana au kilikupa moyo kwa maana ya kwamba labda ataimarika, labda atapona?
Kikubwa, yani matumaini ambayo nilikuwa nikiyapata kadri nilivyokuwa nikiona kwenye interview, yani hata watu wanasema wakiwa wanaenda kumuona kuna muda yuko sawa, anacheka, anaongea. Hiyo ilikuwa inatupa sana matumaini na kusema ipo siku atanyanyuka tena na ataendelea na maisha yake mengine. Yep, hicho ndo kipindi ambacho kimeniumiza zaidi, manake hata mara ya mwisho nasikia pia alikuwa anaendelea vizuri wakati yuko hospitali na nini, unajua. Kwa hivyo ni rehema tu za Mungu.
Zamani tulikuwa tunasema kwamba Steve Nyerere anakwenda kwenye misiba sana, Steve Nyerere anafanya hivi, na wengine wakamtungia mpaka kashfa kwamba anakula hela za misiba. Lakini sasa hivi tumeona jinsi ambavyo ametengeneza wasanii wengi nao kushiriki kwenye misiba, na yeye jana alikuwepo. Neno lako kwa Steve Nyerere, kwa sababu kanyosha barabara, tuseme tu hivi, na tunaweza tukampa maua yake pia kwa kitu kizuri, kwa maana ya wasanii kuwa pamoja na jamii inapotokea shida kushikana.
Siwezi kumuongelea kwa ubaya kwa sababu kitu ambacho alichokuwa anakifanya maybe ni kuweka wasanii karibu na nini, unajua sio rahisi tu kila mmoja, lakini kuna ile mtu akiwa akituleta karibu ni jambo zuri alikuwa anafanya. Kwa hivyo hayo mengine anasema kwamba alikuwa anakula hela na nini, siwezi kuongelea maana sijui kiundani, ila kikubwa nachomsifia ni kwamba alituweka karibu kama wasanii. Yes.
Pole sana.
Asante.
Bado tuko hapa na bado nakupitisha kwa mastaa mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.